Katika safari ya uandishi wa vitabu nchini Tanzania, huwezi kuacha kuitaja miamba ya jiji la Mwanza na viunga vyake kwa kuangazia waandishi wa vitabu wa zama hizi. Maalim Shafii The Don si kwamba ana kipawa cha tabibu pekee, la hasha. Maalim ni fundi wa kuunda hati kalama ya wino, mwenye kupangilia na kutia nakshi ya taswira kwenye fikra za msomaji na mwenye jumbe zenye kupevusha fikra kwa wasomaji. Maalim Shafii amekuletea andiko lenye kichwa Mbinu za Mafanikio. Basi tujiulize, kwa nini ni mbinu za mafanikio? Kwa kugusia juu juu kilichomo ndani ya chapisho hilo, Maalim ameelezea kwamba vijana wanayaona mafanikio yakielea bila ya kujua ya kuwa mafanikio yanaundwa kwa njia mbalimbali. Zipo njia chafu katika ulimwengu unaoonekana na ule usionekana. Pia zipo njia safi kwa ulimwengu unaoonekana na vile vile ulimwengu usioonekana. Leo darasani tujadili andiko hili kwa ufupi, na usiache kupata nakala ya kitabu hichi kiitwacho Mbinu za Mafanikio, sambamba na kile kitabu cha kwanza chenye kusomeka kwa jina la Tiba Asili. Maalim amekusanya maarifa tofauti tofauti ambayo ameyaishi kwa kuyaona na kusikia. Wamefika vijana wengi ofisini kwake kutaka utajiri na wengine kuvuliwa masharti ya utajiri. Umewahi kusikia utajiri wa punje za mahindi ambao ulivuma sana katika mikoa ya nyanda za juu kusini kama vile Iringa, Mbeya, Songea na Ruvuma? Vijana wengi wamepewa utajiri huu wenye masharti magumu yanayogharimu uhai wao baada ya muda fulani. Yaani, utaratibu wake ni kwamba kuku anadonoa mahindi kwa hesabu fulani, na mahindi atakayodonoa ndio miaka ambayo mwenye kusaka utajiri au mafanikio ataishi. Sasa jiulize, vipi kuku akidonoa punje moja? Hiyo maana yake ni kuwa utakuwa tajiri mkubwa sana, lakini kwa mwaka mmoja tu, kisha utakufa. Sasa watu kama hao walikubali utajiri wa punje, lakini muda umekwisha bila ya wao kuwa matajiri, na wazi wanachokiona mbele yao ni kifo tu. Lengo lao lilikuwa si baya. Lengo lilikuwa kusaka utajiri, kuepuka maisha ya dhiki na kuishi katika ndoto zao. Lakini hatima yao inaelekea kuwa mbaya, kwani muda wa kuishi umeisha. Basi simulizi za namna hii na matukio mengine mengi machafu yafanyikayo gizani yapo ndani ya kitabu cha Mbinu za Mafanikio. Je, nawe unataka kutajirika? Basi hii ni fursa kwako kujifunza na kujiongezea maarifa. Hautakiwi kukosa kitabu hiki. Kujipatia nakala yako, fanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don kwa kupiga simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 00 7575. Karibu.